Inawezekana hiki ndo kipindi cha masuluhisho mengi kuwahi kutokea katika anga la kisiasa ulimwenguni kote, kwa sababu tena Syria na Israeli zimefikia makubaliano ya kusitisha mapigano kwa msaada wa Jordani na Uturuki. Balozi wa Marekani nchini Uturuki na mjumbe maalum wa Syria Tom Barrack amesema kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na mkuu wa mamlaka ya mpito nchini Syria Ahmad al-Sharaa walikubaliana kusitisha mapigano kwa msaada wa Uturuki, Jordani na nchi zingine ambazo zilikuwa ni jirani. Tunatoa wito kwa Druze, Bedouins na Wasuni kuweka chini silaha zao na kufanya kazi na watu wengine walio wachache kujenga utambulisho mpya wa Syria, Barrack alisema katika chapisho kwenye akaunti yake ya mtandao wa Twitter ambao hivi sasa unafahamika kama jina la X. Siku ya Jumatano, Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya Damascus yakilenga majeshi ya serikali ya kusini na kutaka waondoke, ikisema wakati huo ililenga kuwalinda watu wa jamii wa Druze ya Syria. Damascus aliweka vikosi hivi kufuatia mapigano kati ya makabila ya Bedouin na wanamgambo wa Druze. Ebana, kama ambavyo nimekukumbusha, inawezekana hiki kikawa kipindi kikubwa sana kwa sababu mataifa mengi sasa hivi ambayo yalikuwa yanazozana na Israeli yameamua kukaa chini na kusitisha mapigano baada ya ile ya kwanza kuingilia kati taifa la Marekani kuweza kujaribu kusuluhisha mgogoro ambao ulidumu kwa muda mrefu, lakini na ile vita ambayo walikuwa wanapigana ndani ya siku 12 ambayo ilisumbua watu wengi wakipoteza uhai, miundombinu ikiharibiwa na vitu vingine. Lakini safari hii imekuja kwa taifa la Syria na Israeli, wameamua kukaa chini na kusitisha mapigano kwa ajili ya usalama wa raia wao na maisha yaweze kwenda kama vile ambavyo mwanzoni yalikuwa yanaenda nchi zote mbili.